Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za burudani, michezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Kiongozi wa ngome ya vijana upinzani Tanzania adai watekaji wametishia kumuua iwapo atazungumza. Abduli Nondo akizungumza amesema kwamba watekaji walimwambia, ukitoka hapa nenda moja kwa moja nyumbani kwako, tunapajua vizuri na usizungumze kokote juu ya kilichotokea. Pia tusikuone ukizungumza na vyombo vya habari. Ukifanya hivyo tutakuchukua na raundi hii tutakuua. Huyo ni mwanasiasa wa upinzani Abduli Nondo akisema watekaji walikuwa wakimpa vitisho kila mara. Nondo ambaye ni mwenyekiti wa ngome ya vijana ya ACT Wazalendo amedai kuwa alikamatwa na kuchukuliwa kwa nguvu na watu sita dakika chache baada ya kuwasili katika eneo la stendi kuu ya mabasi jijini Dar es Salaam akitokea Kigoma alipokuwepo kikazi. Nondo alisema baada ya kunaswa, waliohusika na tukio hilo walikuwa wakimweleza mara kadhaa kuwa kuzungumza kwake kumemponza na kwamba huo ndio mwisho wake. Nondo anasema, wakati wakinipiga waliniambia, wewe si cha mdomo, endelea, leo tunakuua, alisema na kuongeza kuwa waliomteka walimuumiza vibaya kwenye maeneo mbalimbali ya mgongo, mikono na miguu. Jinsi alivyochukuliwa. Mwanasiasa huyo anadai kuwa alipowasili katika jiji la Dar es Salaam alishtuka baada ya watu sita kumkaba na kumchukua kwa nguvu katika eneo hilo la stendi ya mabasi. Anasema watekaji walinichukua kwa nguvu licha ya kelele na vuta nikuvute. Sikusaidikika na kulikuwa na bodaboda mmoja na watu wengine wakiangalia tukio lile likiendelea, lakini hawakunisaidia. Nondo anaongeza kuwa walimuingiza kwenye gari na kuondoka naye. Walinifunga kitambaa cheusi kwenye macho, kamba mikononi. Walinisafirisha kwa mwendo huku nikipigwa na baadaye walinining'iniza mahali miguu juu huku wakinipiga kwenye unyayo wa miguu. Walinipiga mgongo na mikononi, anasimulia Nondo. Nondo aokotwa pembeni katika fukwe. Nondo anasema nilitolewa na kubadilishwa kwenye gari nyingine, wakanifungua pingu, wakanifunga kamba na kuniingiza kwenye gari ndogo kutoka hadi top, kisha kunisukumiza kwenye fukwe hizo. Nilihisi upepo na mawimbi ya bahari. Anasema wakaondoka na ndipo alipopata msaada wa kwenda katika ofisi za chama hicho zilizopo Magomeni jijini Dar es Salaam. Nilikuwa na hali mbaya, sikuweza kwenda nyumbani maana naishi mwenyewe, hivyo salama yangu ilikuwa ni kwenda ofisini na ndipo nilipoletwa hospitalini, anaeleza Nondo. Hivi sasa Nondo anaendelea kupata tiba na watu wa karibu wa mwanasiasa huyo wameeleza kuwa atalazimika kuendelea kupata huduma katika hospitali mpaka pale wataalamu watakapomruhusu kurejea nyumbani na kuendelea na shughuli zake. ACT wataka haki. ACT wametaka haki kwa wale wanaodaiwa kutekwa. Chama cha ACT Wazalendo walizitaka mamlaka za Tanzania kuhakikisha wote waliotekwa wanaachiwa wakiwa salama. Akizungumza na vyombo vya habari jana jijini Dar es Salaam, naibu katibu wa ngome ya vijana wa chama hicho Nasri amesema tunataka watu wote waliotekwa na jeshi la polisi warudishwe salama na haya matukio yanayoendelea ya uvunjifu wa haki za binadamu yakome mara moja. Nasri aliyotaja na kusema tunataka majibu kamili kuhusu hatima ya vijana na wapambanaji wenzetu ambao ni Soka, Adinani Hussein Mbezi, Dionizi Kipanya, Mlei, Mbise na wengine wengi ambao hatima zao hazifahamiki mpaka sasa. Polisi nao wameendelea na uchunguzi. Siku ya jana jeshi la polisi lilitoa taarifa ya tukio la kutekwa kwa Nondo na kwamba walikuwa wanachunguza kubaini wahusika kisha kuwachukulia hatua za kisheria.
Siku ya Jumapili, chama cha ACT Wazalendo kilitoa taarifa kuhusu mwenyekiti wa ngome ya vijana ya ACT Wazalendo Abduli Omari Nondo kuwa ametekwa na watu wasiojulikana asubuhi ya Disemba 1 katika stendi ya Magufuli iliyopo Mbezi Luis jijini Dar es Salaam wakati akitokea Kigoma alikokuwa sehemu ya viongozi wa kitaifa walioongoza kampeni kwenye mikoa ya magharibi mwa Tanzania. Taarifa hiyo iliyotolewa na naibu katibu wa haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi ACT Wazalendo Maharagande imesema Nondo aliwasili stendi ya Magufuli iliyopo eneo la Mbezi kwa usafiri wa basi la Saratoga lenye namba za usajili T 221 DKB na kwamba mashuhuda wa tukio wanasema kuwa kulikuwa na purukushani katika utekaji wa Nondo iliyosababisha begi lake dogo la nguo na pingu iliyobebwa na mmoja wa watekaji kudondoka. Na baadaye zilitoka taarifa kwamba gari ambalo limehusika kumteka Nondo limejulikana na mmiliki wa gari hilo anaitwa Deo Beda, na gari lenye namba ya T 249 CMV iliyotajwa na jeshi la polisi kuwa imetumika na watekaji kumteka mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa wa ACT Abduli Nondo inamilikiwa na mtu anayeitwa Beda Minja. Lakini pia baadaye kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe akasema kwamba wamejulishwa kuwa mwenyekiti wa ngome ya taifa ya ACT Abduli Nondo amefichwa kituo cha polisi Gogoni Kibamba, Dar es Salaam. Na Zitto akaendelea kusema kwamba wamefika kituoni ingawa polisi wamekataa, lakini wameikuta Land Cruiser iliyotumika kumteka Nondo ikiwa imebadilishwa namba kutoka zile za AST zilizotangazwa na msemaji wa polisi na kuwekwa zingine. Na baadaye pia ikatoka taarifa kwamba Nondo amepatikana na ilikuwa ni usiku. Mwenyekiti wa ngome ya vijana Wazalendo Omari Nondo amepatikana usiku baada ya kutupwa Coco Beach, na baadaye wasamaria wema wakamsaidia na kumpeleka makao makuu ya chama hicho Magomeni jijini Dar es Salaam akiwa na majeraha. Mtazamaji wa Kasomo TV, endelea kuwa karibu na sisi kwa habari zote za michezo, burudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Na baadaye pia ikatoka taarifa kwamba Nondo amepatikana na ilikuwa ni usiku. Mwenyekiti wa ngome ya vijana Wazalendo Omari Nondo amepatikana usiku baada ya kutupwa Coco Beach, na baadaye wasamaria wema wakamsaidia na kumpeleka makao makuu ya chama hicho Magomeni jijini Dar es Salaam akiwa na majeraha. Mtazamaji wa Kasomo TV, endelea kuwa karibu na sisi kwa habari zote za michezo, burudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka. Jijini Dar es Salaam akiwa na majeraha. Mtazamaji wa Kasomo TV, endelea kuwa karibu na sisi kwa habari zote za michezo, burudani, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata taarifa kila zinapotoka.